Karibu katika uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani zinazohusu michezo, na hapa tunajikita hapa nyumbani nchini Tanzania. Utafahamu zimesalia mechi zipatazo 5 kukamilika kwa mzunguko wa mwisho ama kukamilika kwa msimu wa 21-22 na hivyo kukaribisha 22-23. Kukamilika kwa msimu huu ni mwanzo wa kufunguliwa kwa dirisha la kuongeza ama kufanya marekebisho kwa baadhi ya timu zinazoshiriki michuano ya kimataifa, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania kwa maana NBC Premier League. Wakati sekeseke la usajili likiendelea ili kupata wachezaji watakaoleta manufaa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho, Simba imezidi kuingia vitani kunasa saini ya wachezaji maprofessional wapya. Lakini tumejiridhisha kwamba Simba iko kwenye mchakato wa kiungo wa Red Arrows ya Zambia, Mali Alassane Diarra. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba hadi kikao cha mwisho kuhusu usajili msimu ujao kilichofanywa chini ya ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez na aliyekuwa kocha Pablo Martin walikubaliana kuleta kiungo mshambuliaji mmoja wa kigeni. Inaelezwa kuwa mara baada ya kukubaliana kuliweka mezani majina ya viungo washambuliaji wanne, chaguo la kwanza hadi la nne, ni moja kati ya hao ndio atakayesajiliwa. Awali tulikujuza kuhusiana na viungo chaguo la kwanza hadi la tatu ambalo ni Victor Adebayo aliweza ama anayeweza kutua RS Berkane kwa kiasi kikubwa, na hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa katika mwendelezo. Lakini Morlaix Lay na Steven Kiaziz anayetajwa kuwa kutua Young Africans. Lakini sasa Simba wamebaki na uhakika kumpata Diarra pekee kati yao, na anayecheza ligi ya Zambia klabu ya Red Arrows iliyocheza na Simba hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Diarra ameingia katika orodha hiyo kutokana na kiwango chake bora alichokionyesha kwenye ligi yao na kombe la shirikisho, ikiwemo mechi mbili dhidi ya Simba ambazo zote alianza. Unajua, tumekubaliana kwenye kila nafasi moja tuliyopanga kusajili mchezaji mpya wa kigeni tuweke chaguo la kwanza hadi la nne kulingana na viwango vyao vilivyo, amesema bosi mmoja ndani ya Simba. Tumeamua kufanya hivyo ili kuweka nguvu kusajili mchezaji chaguo la kwanza. Kama tukishindwa tunashuka chini kwa namna kwa maana ya chaguo la pili, tatu au nne, na naamini pia tutafanikisha kumpata mmoja kati yao. Diarra alizaliwa Januari 8 mwaka 1997. Amevutiwa na Simba kutokana na uwezo wake wa kumiliki mpira, akipiga pasi zenye kuanzisha mashambulizi, kufunga mabao na kuwasumbua viungo wa timu pinzani. Simba imepanga kusajili kiungo mmoja ushambuliaji kutokana na kutokuridhishwa na kiwango cha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka pamoja na Rally Bwalya ambaye dili lake la kutua Amazu limekamilika ama likikamilika anaweza kutimka, ikiwemo viwango vya nyota wengine wa nafasi hiyo kutokuwa bora katika msimu huu. Wakati huo huo, Simba watakuwa na nafasi ya kuongeza wachezaji wa kigeni mara baada ya kuachana na Bernard Morrison, huku pia Pascal Serge Wawa, Meddie Kagere na Tadeo Lwanga nao wanatajwa kutemwa mwishoni mwa msimu huu. Kiungo wa Simba Sadio Kanouté amesema aliwahi kucheza na Diarra kwenye ligi ya Mali pamoja na timu ya taifa ya vijana. Ni moja ya wachezaji wazuri, sina shaka na Diarra, naamini katika uwezo wake, ni moja ya viungo wazuri washambuliaji, ila kama kuna jambo lingine lolote sifahamu, kwa maana sina mawasiliano naye ya mara kwa mara. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Simba Salim Abdallah Try Again na Barbara Gonzalez, kila mmoja kwa nafasi yake akizungumza kuwa timu hiyo itafanya usajili wa maana msimu huu. Hayo ndo yalikuwa mazungumzo ama ndo yamekuwa mazungumzo yao kwa kipindi hichi, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa kinasubiriwa kuweza kushuhudiwa na mashabiki ambao wana kiu kubwa ya kuona klabu yao ikifanya usajili mkubwa utakaoleta manufaa kwenye msimu ujao, ambao Simba pia watakuwa ni washiriki wa michuano ya kimataifa ikiwemo kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lengo kubwa likiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri tena ama kurejea kwenye ubora wao ambao ulikuwepo katika misimu kadhaa iliyopita, ambako msimu huu umeonekana kama kupotea, huku pia ikishindikana kufanya vizuri katika michuano ya hapa nyumbani ikiwemo kombe la Azam Sports, lakini pia ligi kuu ya NBC ikiwemo michuano ya kimataifa ambako wameishia hatua robo finali ambao walishaishia katika hatua zilizopita ama nyakati zilizopita, na hivyo wanataka kufika mbali zaidi. Mtazamo wako ni upi? Ni nafasi ipi hasa inatakiwa kufanyiwa Maboresho kwa mujibu wako wewe shabiki ama mdau wa soka, kwa namna ambavyo umetazama Simba katika msimu huu unaoishilia, lakini kubwa zaidi ni katika eneo gani ambalo unafikiri waendelee kuongeza? Wao wameanza na eneo la kiungo ushambuliaji ambako wanataka kumsajili Diarra kutoka pale Zambia ama Red Arrows kama ilivyokutajia, ikiwa miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kuwa wako vizuri sana na wanafanya vizuri pale Zambia. Nipe mtazamo wako, niandikie maoni yako, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Niko tayari kusoma kile ambacho utakuwa umekiandika. Endelea kuambatana nasi.